Msanii Diamond Platnumz anatisha kinoma noma. Msanii huyo aliibua gumzo kubwa ile mbaya kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya watu kuanza kumzonga na kumcheka kwamba amepitwa na NANDY kule YouTube baada ya kuachia video ya ngoma yake ya Mapozi, wakati NANDY aliachia video ya ngoma yake ya Da akiwa na ALIKIBA. Kwa hiyo NANDY alikuwa namba 1 na Diamond Platnumz alikuwa yuko namba 2, na imemchukua muda mrefu kinoma noma kukaa hapo namba 2. Kwa hiyo watu walimcheka sana na kuona kwamba nguvu yake imeisha kabisa. Sasa hatimaye Diamond Platnumz ameibuka kama mzimu na kumnyoosha kinoma noma NANDY. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Hakika Diamond Platnumz hana mpinzani Afrika Mashariki. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz aliwahuzunisha kinomanoma mashabiki zake mara baada ya kukutana na upinzani mkubwa kinomanoma kule YouTube. Na kama mnavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ni mfalme wa YouTube Afrika Mashariki nzima, hakuna ambaye anauweza ule moto hata kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi mara baada ya NANDY kukaa namba 1 kwa muda mrefu na Diamond Platnumz kustruggle kuweza kumpita NANDY. Sasa hatimaye Diamond Platnumz ameonesha umwamba wake kwa kumpiku NANDY na kukaa namba 1, kitu ambacho kimepelekea watu waweze kumnyoshea mikono juu na kukiri kweli Diamond Platnumz hana mpinzani kabisa upande wa YouTube. Sasa picha lilikuwa hivi, NANDY aliachia video yake ya Da akiwa na ALIKIBA, video ambayo ilienda kukaa namba 1 kabla ya masaa 24 kumalizika. Na kibaya zaidi, wakati NANDY anaachia video yake hiyo, namba 1 alikuwa ni Diamond Platnumz na audio ya ngoma yake ya Mapozi. Kwa hiyo NANDY alienda kuiporomosha audio ya Diamond Platnumz pale namba 1 na kukaa yeye. Ndipo Diamond Platnumz akaamua kuachia video ya ngoma ya Mapozi, lakini bado mambo yakawa ni magumu kuweza kukaa namba 1. Sasa kelele zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye Diamond Platnumz amewaprove wrong wale wote ambao waliona kama vile amemshindwa NANDY, ameenda kukaa namba 1. Sasa ngoja nikusomee orodha video 10 bora ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kule YouTube. Nitaanzia namba 10 mpaka namba 1. Video inayoshika namba 10 ni ya kwake Jux, inaitwa Nisiulizwe, ina views zaidi ya 400,000 na ina siku 3 tangu iachiwe. Video namba 9 ni ya kwake Lavalava, inaitwa Sawa, ina views zaidi ya 400,000 pia ina siku 10 tangu iachiwe. Video namba 8 ni ya kwake Uswege akiwa anafanya uchambuzi kesi ya Harmonize na Baba Levo, ina views 73,000, ina siku 3 tangu iachiwe. Video namba 7 ni ya kwake Abby Chams, inaitwa Milele, ina siku 3 tangu iachiwe na ina views zaidi ya 150,000. Video namba 6 ni ya kwake Whozu, inaitwa Mashemshem, ina siku 5 tangu iachiwe na ina views zaidi ya 400,000. Video namba 5 ni ya kwake Mbosso, inaitwa Usichelewe, ina views zaidi ya 200,000 na ina siku 1 tangu iachiwe. Video namba 4 ni ya kwake Zuchu, inaitwa Zawadi, ina siku 5 tangu iachiwe na ina views zaidi ya 400,000. Video namba 3 ni ya kwake Harmonize akiwa na Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol, inaitwa I Made It, ina siku 3 tangu iachiwe na ina views zaidi ya 600,000. Video namba 2 ni ya kwake NANDY akiwa na ALIKIBA, inaitwa Da, ina wiki 2 tangu iachiwe na ina views zaidi ya 5,300,000. Video namba 1 ni ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody, inaitwa Mapozi, ina views zaidi ya 4,300,000 na ina siku 12 tangu iachiwe. Hiyo ndo orodha kule YouTube kwa sasa, video 10 bora ambazo zinaongoza. Kwa hiyo utaona kwamba Diamond Platnumz ameonyesha ubabe wake na kwenda kukaa namba 1, na kwa sasa mashabiki wa Diamond Platnumz wanatembea kifua mbele. Ile heshima ambayo waliikosa hatimaye imeweza kurudi tena, kurudi kwa kishindo kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na taarifa ambayo nimekuletea. Diamond Platnumz amerudi tena kileleni, tena amerudi kwa kishindo kinoma noma na ngoma yake inayoitwa Mapozi akiwa na Mr Blue, Babylon Busy, Baisa pamoja na Jay Melody once again. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.